Hapa tunazindua kampeni yetu ya umebima, na katika kampeni yetu ya umebima tunazindua ni katika kutoa au kuendeleza masuala muhimu ya utoaji wa bima hapa nchini. Lakini kampeni hii kwa mwaka huu tumeshaizindua kitaifa, tumeizindua kule Mbeya, na sasa tumekuja kuungana na ndugu zetu kuizindua katika upande huu hapa wa Kusini. Licha ya umuhimu wake katika maisha yetu na shughuli zetu za kila siku, pamoja na elimu ambayo tumekuwa tukitoa katika kampeni hizi tatu ambazo nimekuambia tulikwisha kuzindua, na naamini inatambulika kuwa benki ya NMB ndio benki pekee nchini iliyofikia karibu wilaya zote hapa nchini. Kwa maana hiyo, benki ya NMB inasaidia upatikanaji wa bima katika wilaya zetu zote na sehemu nyingine tumeifikia ngazi ya kata. Hivyo basi, tunapozindua kampeni hii ya umebima, tunaendelea kutoa elimu na uelewa wa bima, lakini tukikumbusha kuwa bima hizi tunazozihubiri zinapatikana katika matawi yetu yote hapa nchini Tanzania.
Niwashukuru sana NMB, mmechukua hatua. Mmesema kwamba mmezindua hii kampeni, na kinachonifurahisha tunazindua, tunaanzia Songea, afu mtapanda Lindi, mtaenda Mtwara. Tupige makofi kwa jambo hili. Mmetupa heshima kubwa. Wako wengine hapa mna kumbukumbu, tulipata janga kubwa hapa na wafanyabiashara wetu wengi walipoteza mitaji yao na ile mitaji ikateketea kabisa. Sasa sisi kwa hapa Songea tunao mfano, wakati ili soko liliposhika moto na mitaji yetu ilivyopotea. Inapokuja kampeni hii, niwaalike ndugu zanguni makundi mbalimbali muhimu wa kukata hizi bima. Kwanza tuna uhakika wa hiyo bima, hiyo bima itakuwa haina mashaka mashaka. Hapo katikati kuna watu walikuwa na mashaka, wakati fulani wanapata majanga, lakini NMB mmetuthibitishia kutokana na utendaji wa kazi zenu na jinsi mlivyoboreka, hatuna mashaka. Ndugu zangu wenye viti wa masoko, jambo hili mkawaelimishe wenzenu kule, sio jambo jipya. Mnafahamu majanga yale yanayotokea, lakini sisi yaliwahi kutupata hapa. Mwenyekiti wangu wa wamachinga, wewe una ngazi ya wilaya manispaa, lakini kimkoa utatumia mwenyewe. Wamachinga sasa hivi wanamiliki biashara kubwa, ukikusanya mitaji yao kwa ujumla, biashara zile ni kubwa. Hebu muangalie namna gani mnaweza mkalinda ile mitaji kwa kuwaelimisha. Shirikianeni na NMB.
Kwa hiyo ushirikiano wenu baina ya sisi wa viongozi wa machinga na nyinyi ndio utaleta tija katika kufanikisha jambo hili. Tunaomba ushirikiano wetu tuweze kufikisha ujumbe kwa watu wa chini kabisa, wajue kuna fursa gani katika mambo ya bima. Mtu mwingine bima hajui ni nini, ina maana gani, lakini tukienda kumpa elimu atajua, naye pia atazinduka kumbe kuna faida ya aina fulani katika mambo ya bima.
Kwa jina langu naitwa Juma Shaibu Ahamadi. Mimi binafsi nimelipokea vizuri sana kwa sababu bima ni kinga na isitoshe bima ni dawa. Bima tuseme kama ni bima zingine, kwa mfano bima ya afya, bima ya ajali. Hapa NMB wamekuja hili swala kwa ajili ya bima. Ni swala zuri sana kwa sababu unapofanya biashara kuna mambo mengi sana. Kuna hasara nyingi sana ambazo zinaweza kukuta, kwa sababu nimefanikiwa kukutana miongoni mwa watoa huduma. Kwa haya walionielekeza machache nimeelewa vizuri sana. Unaweza ukaona unapata hasara kwa pale unapotoa, lakini pale litakapokukuta unaweza ukajua ukafahamu umuhimu wa bima. Mimi binafsi nasema nimeipokea vizuri sana.